Kwanza, kampuni ya magazeti ya serikali siku ya leo tunayo furaha kubwa sana kushiriki katika tukio hili na hii hafla kubwa ambayo ya kusainiana hii mikataba kuhakikisha kwamba serikali inavyopenda kupeleka mawasiliano kwa wananchi hadi vijijini, na sisi tumebadilika kuhakikisha kwamba tunapeleka habari zetu kwa haraka zaidi na kwa wakati, kwa kuingia kwenye magazeti ya mtandao na kwenye mitandao ya siku hizi YouTube, na tunaamini kwa sasa tunaweza kuwafikia wananchi kwa haraka na kwa wakati, sio mijini peke yake, hadi vijijini. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tukio hili limefanyika na sisi kama kampuni ya magazeti ya serikali, kwamba serikali ingependa habari zake ziwafikie wananchi kwa wakati, na kwa sasa tuna uhakika tutafika hadi vijijini kwa wakati na kwa unafuu zaidi.
Katika shughuli iliyofanyika leo, kwa kweli ni faraja sana kwa upande wa baraza, kwa sababu sasa tunaona kwamba wale watumiaji ambao sisi tunawawakilisha wanakwenda kupata mawasiliano, wanakwenda kupata huduma hizi za mawasiliano. Kama tunavyojua kwamba huduma za mawasiliano ni huduma wezeshi na ni muhimu sana katika ustawi wa jamii. Kwa hiyo sisi kama baraza tunafarijika sana kwamba sasa watumiaji na hasa wanaoishi maeneo ya vijijini watakwenda kupata huduma za mawasiliano na hivyo kupunguza ile tunaita digital divide kati ya watumiaji wa mijini na watumiaji wa vijijini. Kwa kwenda kwa hii minara au huduma hizi ambazo zimetiwa saini leo, kutaongeza pia wale watumiaji wa vijijini na maeneo ambayo sio rafiki kwa uwekezaji kushiriki katika uchumi wa nchi, kwa sababu sasa watakuwa connected. Lakini pia sisi kama baraza tunatumia sana njia za kidijitali kuwafikia watumiaji, kuwaelimisha haki zao, uwajibu wao na fursa mbalimbali zilizoko katika sekta. Kwa hiyo kwa kufikiwa kwa watumiaji wa vijijini kwetu sisi pia kama baraza kutatupa fursa ya kufikia kuwahudumia wale watumiaji wa vijijini. Lakini pia pamoja na hizi fursa ambazo watumiaji watapata, sisi kama baraza tunawashauri wale watumiaji ambao hii huduma inakwenda kwao, wawe walinzi wa hii miundombinu ya mawasiliano. Ulinzi wa miundombinu ya mawasiliano ni muhimu sana, kwa sababu endapo miundombinu itaharibika, ile haki ya watumiaji ya kupata huduma haitafikiwa. Pamoja na yote haya, miundombinu inapoharibika, watu wa huduma inabidi waongeze gharama kwenda kufanya kurekebisha, kuirudisha katika hali ambayo inatakikana. Sasa zile gharama za kurudisha mara nyingi zinarudi kwa mtumiaji. Kwa hiyo tunapoharibu miundombinu, tuwe na uhakika kabisa kwamba ile gharama matengenezo inaweza ikaturudia tena sisi watumiaji. Kwa hiyo ile dhana na nia njema ya serikali kupeleka huduma kwa bei nafuu isifikiwe. Kwa hiyo tukio la leo ni la kihistoria, na sisi kama baraza tunaishukuru sana serikali, tunashukuru sana mfuko wa mawasiliano kwa wote na pia kwa watu.